Naam, COVID-19 ugonjwa ambao umeitikisa dunia unaosababishwa na virusi vya corona ni ugonjwa ambao hadi sasa umetangazwa kuwa ni janga la dunia. Ni ugonjwa ambao hakika umekuwa ni mjadala wa kidunia na kila nchi ikijaribu kuchukua hatua kukabiliana na maambukizi ambayo yanakwenda kwa kasi kabisa. Na kwa sababu hiyo inatulazimu kuleta mjadala katika kila eneo kwa sababu athari zake zimeonekana dhahiri katika kila nyanja. Kwa maana hiyo tumekualika kuungana nasi katika kipindi hiki maalum tukiangalia ugonjwa wa corona, ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona na athari zake katika nyanja tofauti tofauti. Mimi ni Faraja Sendegea anayekualika katika kipindi hiki maalum kabisa katika mjadala huu. Hapa studio tumewaalika watu ambao watakuwa na mambo kadhaa ya kutushirikisha katika jambo hili ambalo hakika kila mmoja ameathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa heshima kabisa namwalika hapa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Mussa Salum, karibu sana.
Asante sana, shukrani.
Najua tumesikia habari ya corona ilivyosumbua hata nyumba za ibada na bila shaka tutasikia kutoka kwako.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tunaye pia Dr. Elisha Osati, huyu ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Karibu sana Dr.
Asante sana Faraja, nakushukuru.
Tumemwalika mchungaji mstaafu, anapenda kujitambulisha hivyo, mchungaji mstaafu Christosiler Kalata kutoka kanisa la KKKT. Karibu sana.
Asante sana.
Na mwisho si kwa muhimu, tunaye Profesa Anna Tibaijuka, mtaalamu wa masuala ya uchumi na makazi, lakini wengi wakimfungamanisha na siasa bila shaka. Karibu sana Profesa.
Asante.
Naam, swala la corona ni mjadala mpana na mtu mmoja akaleta ucheshi katika kulizungumza jambo hilo, anasema sasa limefika Tanzania, kila mtu ni mtaalamu, kila mtu daktari. Ni katika hali ya ucheshi ambao wakati mwingine unaweza ukapotosha wananchi. Labda nianze kwako Dokta, kwa upendeleo huo, unatajwa kuwa janga la dunia. Nini maana yake?
Asante sana Faraja, kwanza tunashukuru kwa kutualika kwenye kipindi hiki. Ukizungumza janga la dunia, maanake ni kitu ambacho kimegusa nyanja zote katika dunia nzima. Imegusa kila nchi, kila bara, kila bara imeguswa na kila nchi imeguswa na kila jamii imeguswa. Na kwa sababu tunaona pia tunasema risk factor, hatari yake kubwa sana ni kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio imekuwa ni hatari kubwa sana kusambaza huu ugonjwa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao imegusa dunia nzima, na maana tunazungumzia pandemic, maana tunasema ni athari ya dunia ambayo haichambui rangi, haichambui kabila, haichambui nchi wala mazingira yaliyopo.
Pandemic.
Kwa sababu mwanzo tulisikia wengine wanasema kwamba mazingira yetu ya joto haiwezi kupatikana, lakini inapatikana kila mahali.
Lakini sasa sisi wenyewe ni mashahidi kwamba tayari tatizo hili limefika hata Tanzania. Profesa Tibaijuka, mtaalamu wa masuala ya makazi na uchumi, tatizo hili limeathiri makazi bila shaka. Nisikie kutoka kwako pia.
Sawa Faraja, ni kwamba sasa kwa mtizamo wa kiuchumi na kimakazi, yani human settlements, makazi ya binadamu yana ngazi. Makazi yetu ya kwanza ni nyumbani, maanake hapa ni tishio kwa kaya za watu, kwa majumba, tunasema household, makazi. Pia tuna vijiji, ngazi zote. Tuna taifa letu la Tanzania, lakini sasa kwa sababu kama daktari alivyosema hii ni pandemic, tuna pia dunia kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mtizamo wa kiuchumi na kimakazi, sasa janga kama hili linapotokea lazima uliangalie na kujitayarisha katika ngazi zote nilizozisema. Kama kaya, familia, umejipangaje? Kama taifa tumejipangaje? Na kama jumuiya ya kimataifa tumejipangaje? Na tunaathirika vipi na ni yapi yatarajiwe? Faraja ni kwamba kama jina lako kuna faraja katika hili, sio pandemic ya kwanza kutokea duniani. Kwa hiyo tuna historia itatufundisha tunatakiwa kufanya nini katika hali kama hii ya pandemic. Inapotokea mnajipangaje? Bado kuna maarifa fulani ambayo tumeshayapata kutokana na historia. Kwa hiyo ni swala la kujipanga. Kujipanga ni lazima kwa sababu ni janga.
Ni tishio lipo na huwezi kukaa tu hujafanya chochote, lazima ujipange.
Tunatumia maneno haya pandemic, lakini kuna neno linalofanana na hili epidemic. Nirudi kwako daktari kidogo, nipe tofauti ya haya.
Ukizungumzia pandemic maana yake ni kama nilivyozungumza kwamba ina involve the whole world, ina involve mabara yote. Lakini epidemic ni ugonjwa ambao inaweza katokea kwenye eneo fulani lakini ikaenda kwa haraka. Kama mlipuko ambao inaweza katokea kwenye nchi moja lakini inaenda kwa haraka pia. Lakini ukizungumza pandemic yenyewe ni ina involve nchi dunia nzima. Kuna definitions nyingi, kuna nyingine inaitwa endemic. Endemic kwa mfano tunasema malaria ni endemic kwenye maeneo yetu. Yaani kwenye mazingira fulani ambayo inapatikana.
Naam. Tunafahamu kwamba ugonjwa huu kwa mara ya kwanza umetangazwa kulipuka China katika jimbo la Hubei katika ule mji wa Wuhan, ambao jana kumekuwa na matumaini pia baada ya kuona tunaambiwa kwamba sasa ni zero maambukizi, hakuna tena maambukizi mpaka madaktari wameanza kuondoka. Kasi ya maambukizi kwa kuwa namba zinabadilika kila dakika, tutasema kwa ujumla kwamba mpaka sasa zaidi ya watu 10,000 wamekufa, zaidi ya watu 250,000 wameambukizwa na zaidi ya watu 90,000 wamepona. Na hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na hasa baada ya Tanzania pia tatizo hili kuingia Machi 16 tulipotangaziwa rasmi mgonjwa wa kwanza, shule zikafungwa, Jumatano iliyofuata, siku iliyofuata vyuo vikafungwa na taasisi mbalimbali zimechukua hatua tofauti tofauti katika kukabiliana na tatizo hili. Nyumba za ibada zikaguswa. Alhadi,
Naam.
nini kimebadilika kwa upande wa Waislamu kwa maana ya utamaduni wa ibada?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika yaliyobadilika ni mengi baada ya mtihani huu wa maradhi haya ya corona kuingia katika jamii ya Kiislamu, kwa maana katika dini ya Kiislamu kidunia. Hatuzungumzii tu Tanzania, tunazungumzia kidunia, kwamba hata maeneo yetu ya ibada yameathirika pia, kwa maana ya baadhi ya nchi watu kuzuiliwa kwenda misikitini. Hata tunapoitana ile katika sala, hayya ala sala, njooni katika sala, ukifika hapo sasa unasema sallu fi buyutikum, kwamba swalini nyumbani. Kwamba unawaita watu katika ibada, lakini baadaye unasema sallu fi buyutikum, swalini nyumbani. Wakati wa sala umefika, unatoa adhana, wasije msikitini, swalini nyumbani.
Manake wasije sasa,
Yani hali imefikia hivyo katika baadhi ya nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, kwa sababu hali imekuwa mbaya sana. Na hata katika nchi yetu ya Tanzania, Mwenyezi Mungu atunusuru, kama hali itaendelea kuwa mbaya, maana yake kwamba Mheshimiwa Mufti tafika wakati atalazimika awaambie watu hivyo, watoe adhana, lakini wakifika pale hayya ala sala, njooni katika swala, atasema sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu, kama Abdullah ibn Abbas alivyoongoza katika jambo hili.
kwa kuwa hatujafika huko na Mungu atunusuru kama ulivyosema.
Yes.
Hapa sasa hivi kwetu Tanzania ni nini ambacho kimebadilika katika utamaduni wa ibada kawaida?
Katika utamaduni wa ibada, kwanza kilichobadilika, hata masomo ya dini ya Kiislamu, madrasa zile tayari zimefungwa.
Imefungwa.
Lakini mikusanyiko ya shughuli mbalimbali za maulidi, hata minasaba ya ndoa, yote tumezuia kwamba watu, mikusanyiko mikubwa ya sherehe za ndoa isiwepo. Hata visomo vya miaraji katika mwezi huu wa mfungo 10 visiwepo. Badala yake watu wakielekea misikitini waelekee kwa tahadhari, kwamba watu wachukue udhu majumbani, mtu akienda msikitini aende na msala wake. Akienda pale kila msikiti tumetoa maelekezo kwamba watu wanawe mikono vizuri. Kila msikiti waweke ndoo za maji na sabuni. Alimuhimu kwamba zile taratibu ambazo wizara imezielekeza, sisi kama jamii ya Kiislamu tumezipokea na kuzikubali, kwa sababu Uislamu katika makasidi sharia, katika makusudio yake ya kisheria ni kulinda nafsi za watu, kulinda uhai. Uhai wa mtu una thamani kubwa sana, kwamba ikifika mahala kwamba kuna hatarisho la maisha ya watu, ni lazima tuwahami, au ni lazima nafsi za watu zilindwe, zihifadhiwe kutokana na madhara ya namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo kwamba maeneo yetu ya ibada yameathirika katika sura ya namna hiyo, tumeweka Mazuio katika baadhi ya sehemu na kuwaelekeza watu ile nidhamu ambayo iliyotajwa na Wizara ya Afya ambayo pia inakubaliana na makusudio ya sheria za Kiislamu. Kwa hiyo tuko vizuri katika kujipanga kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu na jamii nyingine kwa ujumla zinafuata maelekezo ambayo serikali ama wizara imeyatoa.
Mchungaji Kalata, nafahamu pia makanisa pia yamepokea jambo hili kwa uzito wake, na tumesikia Kanisa Katoliki limetangaza mabadiliko kadhaa ya utamaduni wa ibada, ikiwa ni pamoja na ule utamaduni wa kutakiana amani kwa kushikana mikono, maji ya baraka yasitumike na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa upande wa kanisa la KKKT sijasikia, lakini Anglikana wamesema wataongeza ibada kwa maana kwamba kuwe na makundi machache machache, watu wachache wachache watakaoingia katika makanisa. Upande huu kuna nini kimebadilika labda?
Labda tu niseme kwamba mabadiliko hayapo as such, lakini kuna ule mwamko wa kumjua Mungu, kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu Mungu yupo na atabaki kuwepo na atamlinda mwanadamu. Kwa hiyo huo mwamko huo kutokana na hili tatizo umefanya dunia imjue Mungu, kwamba Mungu ndiye mlinzi wa mwanadamu. Kwa hiyo katika mambo ya kiroho ni kwamba kuna usafi ambao unasisitizwa, usafi wa mwanadamu. Sasa swala la kunawa mikono ni usafi, lakini sasa tunakumbushwa kuwa wasafi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ndio hilo badiliko kubwa sana ambalo na ambapo kama lingezungumzwa tu hivi na mtu mwingine, mwanadamu kama kawaida yake ukaidi asingeweza kukubali, lakini sasa anaambiwa anawe mikono. Sasa Mungu anamkumbusha kwamba ninataka usafi wa mioyo yenu. Na utakumbuka kwenye Biblia kuna kipindi ambacho mtu aliambiwa ni najisi. Lile neno najisi maana yake ni uchafu. Kwa hiyo mpaka afanye nini? Ule unajisi uondoke ndio akae katika ibada na Mwenyezi Mungu.
Nikikusikiliza naona kama unalizungumza kiroho zaidi
Na ndio niliko huko.
kuliko hali halisi hii ya tunaambiwa tusigusane mikono.
Ya.
Nilikuwa nataka kumshika mkono profesa akastuka wakati fulani. Naona utamaduni umebadilika. Makanisani tuna huo utamaduni wa kushikana mikono na kukumbatiana, si ndio?
Ndio.
Nataka kuziangalia hizo tabia binafsi sasa, ukiutazama pia tatizo la corona.
Wewe umeeleza kwamba watu wana utamaduni wa kushikana, wa kusalimiana. Huo ndio uumbaji wa Mungu. Lakini aliyeharibu ni nani? Si mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu mwenyewe atakapojisahihisha, tutarudi katika kushikana, kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu. Na ukisoma katika Yohana 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu. Kwa hiyo sisi tumeumbiwa uzima.
Ukisimama madhabahuni pale, mchungaji, leo katika kipindi hiki cha maambukizi ya kasi na kitisho cha corona, utatuambiaje waumini wako?
Nitakaposimama madhabahuni, kwa sababu hili tatizo limeletwa na sisi wanadamu, inabidi kujitenga. Na unakumbuka kwenye Biblia wale waliokuwa na magonjwa kama hayo walitengwa, hawakwenda kuungana na waumini wenzao. Kwa hiyo jambo lile lile linatokeza leo kwamba unapokuwa katika hali fulani inabidi ufanye nini? Utengwe, ukae pembeni. Sasa tunapoenda kwenye ibada kwa ajili ya tahadhari, ina maana kwamba tunatahadharishwa na tatizo lililopo ili kusudi tusije tukafanya nini? Lile balaa ambalo limetokea, tusije tukakosa hekima ya Mungu tukalifanya nini? Tukalizidisha. Kwa hiyo ndio maana hata serikali ilipotangaza imeachia taasisi za dini ziweke utaratibu, kwa sababu serikali haiwezi ikatangaza kwamba Sheikh usimame hivi ufanye namna hii.
Ziweke utaratibu,
Sasa pale kuna kutii, si ndio? Serikali imetoa na Mungu anasema hivi, mnitii mimi. Na mwanadamu anatakiwa afanye nini? Amtii kiongozi wake wa dini anayemuongoza kwamba sasa jamani, kuna tatizo hili.
watii mamlaka.
Tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mtu akitokea tu akisema kwamba mimi bwana sitasikiliza, kwa hili balaa litatukuta kweli.
Nakushukuru sana Profesa. Kabla hatujaangalia mambo ya uchumi na makazi, wewe pia ni muumini wa ibada, sio?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kupokea mabadiliko haya katika utamaduni ambao tumeuzoea
Mimi kusema kweli, mimi katika kanisa langu, mimi nasali kanisa Katoliki, na kama ulivyosema ni kwamba sasa hivi tunatakiana amani kwa ishara tu hivi, na maji ya baraka kwa kweli makanisa mengine wameyaondoa. Mimi nafikiria kwamba kama muumini sisi tunasikiliza viongozi wa dini, lakini pia katika mamlaka nzima ya serikali, kwa sababu pia viongozi wa dini na wenyewe wanafanya kazi chini ya mamlaka ya serikali. Hiyo lazima niseme, sio kwa maagizo ya moja kwa moja, lakini kwamba kwa mfano kama serikali inaposema haiwezi kuwa tena na mkusanyiko mkubwa, unaona kwamba hilo ni tangazo linahusu taasisi zote, ziwe shule, yawe makanisa, iwe misikiti, iwe kwa sababu pia serikali hapa, kumbuka, kimakazi au sasa kiuchumi, serikali ndio inatuongoza katika hili, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa na janga kama hili, janga ni mzigo wa serikali.
mikusanyiko?
Janga lolote, ukikosa chakula, kutafuta chakula ni kazi ya baba na mama na watoto na familia, lakini chakula kinapokosa ni kazi ya serikali. Serikali haiwezi kuacha watu wake wakafa kwa njaa. Hiyo ni serikali gani ambayo watu wanakufa kwa njaa? Sasa serikali haiwezi kuacha watu wakaugua wakafa wote. Unakuta kwamba hapa serikali na imeshachukua hatua madhubuti, unaziona tena, naweza kusema za tahadhari, ambalo ni jambo zuri, kwa sababu tumeanza kuona wagonjwa wanajitokeza hapa na hapa, lakini kwa Tanzania mimi nisingependa pia kwa mtazamo wa kiuchumi kuweka hofu kubwa kiasi cha kwamba tukaparalyze sasa. Maanake kweli ugonjwa umetokea, lakini hofu ipo, lakini sasa ni juu na maana ndio maana tunashukuru labda jopo kama hili tunatakiwa kutafuta maarifa hapa, sio kueneza hofu.
Lakini hofu ipo Profesa.
Hofu haitamsaidia mtu chochote. Hofu inaweza ikafanya tena mambo haya yakaharibika zaidi.
Katika jicho la kiuchumi Profesa, mtu mmoja akatumia lugha akasema ugonjwa huu ni antisocial, yani umeifanya jamii isiingiliane, hakuna urafiki, hakuna kutembeleana. Katika jicho la kiuchumi sasa, hapa athari zake ziko,
Ukiniuliza kwamba kila hakuna wazungu wanasema hakuna wingu lisilokuwa na weupe, every cloud has a silver lining. Kuna vitu vingine tulikuwa tunaigaiga hapa kama kukumbatiana na nini, vitu vimeigwa, wala sio vitu vya hapa, ni vitu vimeletwa tu kutoka kwa Faransa na watu wengine, lakini athari zake ndio naziona. Na unaweza kusema kwamba tunaweza kuja kujifunza mambo fulani fulani, upendo ndio post corona, kusema kweli kwamba kuna vitu vingine sisi wa Afrika, sisi hapa ni Waafrika, ni taifa la Afrika hapa.
yani post corona tuseme,
Sisi Mwafrika unafikia anaposalimu, anasalimu kwa distance Mwafrika.
Ya distance.
Anapiga magoti kama ni mwanamke au
Magoti.
anainama.
anainama, lakini hakumbatii. Hii habari za kukumbatia na mabusu na nini, vitu vya kuigaiga tu hivi vimekuja. Kwa hiyo nataka kusema kwamba lazima tuviangalie pia, tuvichambue kimaarifa. Kwa hiyo mimi ningependa kwa upande wa uchumi na makazi, sasa niseme kwamba kaya inafanyaje, household inafanyaje, lazima ijipange. Na unaona watu wengine wameshajipanga, wengine wamekimbia, wamenunua vyakula, au ni wenye uwezo. Sasa sisi Mwafrika wa kawaida hapa ana uwezo wa kununua chakula cha siku ngapi? Hilo jokofu analo la kukitunza, na hizo fedha za kununua kulimbikiza chakula utaweza. Kwa hiyo unakuta kwamba unaona nchi nyingine wanaweka mbinu kufuatana na uwezo wao. Sisi hapa ni watu ambao kwa kweli walio wengi, wengine tunahemea chakula, wengine lazima ufanye kazi kupata mlo wa siku hiyo, au sio? Sasa ukisema huyo naye atakuwa antisocial kwa namna kwamba asionekane barabarani, haitawezekana. Nataka kusema kwamba mazingira tutakayojiwekea yatakwendana na hali zetu za kiuchumi, kwa kaya, kwa taifa na kimataifa. Kimataifa lazima tusaidiane. Wenzetu wana uwezo, kwanza uwezo wa sayansi. Unaona wataalamu wanatafuta inaitwa nini? Nani? Kinga, vaccine, chanjo inatafutwa.
Chanjo. Chanjo.
Na mimi naamini kwamba wakati tunajificha ficha hapa tunasali kama alivyosema hapa baba mchungaji na shehe hapo, lazima pia tusali kwamba hawa watu wenye uwezo, wenye wataalamu, madaktari wapate dawa, wapate chanjo, kwa sababu tutakaa ndani mpaka lini? Tutakaa ndani mpaka lini? Hiyo swali lazima tujiulize. Mimi kama mchumi najiuliza kwamba mpaka lini sasa? Hii inaisha mpaka lini? Sisi tunaamini kwamba huu ugonjwa utakapodhibitiwa, Huyu kirusi, huyu corona huyu akaacha sasa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda mwingine, tukajua hayupo, au sio? Daktari nadhani ndio maana yake. Wanataka wajue kwamba sasa hakuna tena mtu wa kumwambukiza mwingine. Maana kumbuka, kama hujaugua huna kinga, nadhani. Kama hujaugua huna kinga. Kwa hiyo na wewe unasubiri na kama mwili hauwezi kuweka kinga ni kama malaria. Malaria unaugua Januari, unaugua Februari, au sio? Ukiambukizwa unaendelea kuugua. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa mtizamo wa kimakazi, miji kwa mfano, miji ni mkusanyiko wa watu kwa karibu. Na nikiangalia makazi yetu, makazi kwa mfano sehemu kama Manzese, kuna sehemu ambapo watu wamekaa karibu karibu sana. Msongamano wa watu ni mkubwa. Na unaposema unauzuia, unaweza, lakini hutafanikiwa sana. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa
Maisha yenyewe ni msongamano. Msongamano.
kwa hiyo antisocial behavior, hivi vitu vya kusalimiana tu, hivi
Tunaweza tukaweza.
vya kubusuna hivi, nafikiri mimi kwa upande wangu ningependa kwamba tujifunze na tuachane navyo.
Asante Profesa. Nije kwako Dr. Osati.
Ndio.
Profesa hapa ameibua swali ambalo nikataka kujua zaidi. Mtu akipata virusi vya corona anatengeneza kinga, kwa hivyo hawezi kupata tena virusi hivyo. Ni kweli?
Asante sana. Tukizungumzia dhana nzima ya kinga, dhana nzima ya tunaita vaccine, chanjo. Watoto wadogo tunapaka chanjo, lakini wakati mwingine hata watu wazima wanapata chanjo. Kwa mfano zile za tetanus. Chanjo maana yake ni unachukua protein. Unachukua aina fulani ya protein kwenye mdudu ambaye amefubazwa au ambaye imetengenezwa vizuri, inaleta kwenye mwili ili kufanya mwili kutengeneza kinga dhidi ya hiyo protein. Kwa hiyo siku nyingine akija mdudu anakuta tayari kuna kinga. Kwa hiyo hiyo ndo dhana yenyewe. Kwa hiyo kama kuna magonjwa mengi ambayo ukishapata ugonjwa mwili unatengeneza kinga. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi tena kuugua. Kwa hiyo kwa corona ni kitu ambacho bado kigeni sana na bado inafanyiwa study nyingi. Na tumeona kuna watu ambao wamepona na corona na bado tunajiuliza, je, hawa waliopona wanaweza kupata tena? Na ndio kama alivyosema profesa, ndio hizo study ambazo sasa zinaendelea kuweza kuangalia.
Zinaendelea, japo bado hakuna majibu ya moja kwa moja.
Lakini pia unajua kuna maswali mengi sana. Kwa mfano, je, wale waliopona wanaweza kaambukiza? Au je, wale ambao hawajatengeneza, hawajawa na dalili? Kwa sababu tunasema dalili zinaanza siku ya pili mpaka 14, ingawa kuna sehemu nyingine wameripoti mpaka siku 24. Kwa hiyo tunajiuliza, je, wale ambao hawana dalili, je, wana uwezo kuambukiza? Kwa hiyo bado kuna maswali mengi ya kujibu ambayo dunia ya sayansi inatakiwa ilete majibu. Na cha msingi nafikiri kama alivyosema, ni wakati wa sisi kuwa makini kuweza kuzuia hiyo interaction. Na ndio maana tunasisitiza kunawa mikono. Mtu mwingine anaweza kusema kwa nini tunawa mikono wakati ugonjwa ni wa njia ya mapafu au njia ya hewa? Kwa sababu mikono tunaitumia mara nyingi sana kushika uso. Nikikohoa kwenye mikono, wadudu watabaki hapa. Nikikusalimia utachukua. Na unajua tunashika nyuso zetu mara nyingi sana bila kujua. Ndio, yani mara nyingi sana bila kujua. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwa njia ya mkono ni lazima tuweze kujiepuka nayo. Kwa hiyo ukizungumzia overcrowding, ndio maana tunasisitiza sasa watu waweze kutumia kunawa au kutumia zile sanitizer, lakini wangapi ambao wanaweza kuzinunua? Lakini pia ukiangalia sasa hivi bei zimekuwa juu, pia hazipatikani. Kwa hiyo kwa shida.
Sasa hapa daktari, ndipo maswali yanapoibuka tena mengine, na tutaomba hata Sheikh na mchungaji pia tusikie kutoka kwao. Tumenawa mikono vizuri tu na wenye uwezo tumeweka hiyo inaitwa hivi ni wakati gani natumia sanitizer na wakati gani nanawa mikono?
Sanitizers. Ukweli ni kwamba tungeweza kunawa, tungenawa muda wote. Lakini kwa sababu hatuwezi kunawa muda wote, tunatumia alternative. Kwa hiyo sanitizer ni alternative.
Sheikh, unafanyaje kwenye habari hii ya kunawa na sanitizer?
Sisi nilimsikia naibu waziri juzi akizungumza, naibu waziri wa afya, kwamba kunawa mikono vizuri na sabuni inaweza ikawa nzuri zaidi kuliko sanitizer. Kwamba mtu akanawa mikono sekunde zisizopungua 20, 21, 22, kufanya hivyo ni vizuri zaidi pengine kuliko kuwa na sanitizer. Na kuwa na sabuni ni jambo ambalo kila mtu anaweza kumiliki.
Kama Watanzania wataelewa hivyo, itaondolea ile hofu ya kutafuta hii sanitizer. Itaondolea hofu kwa sababu upatikanaji wa sabuni kila mtu ana uwezo huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema na linawezekana. Kwamba utamaduni wa usafi ambao tulikuwa tumeusahau. Kwa kweli tulikuwa tumeusahau utamaduni wa usafi. Sasa Mwenyezi Mungu anaturejesha katika utamaduni huo. Sisi katika Uislamu jambo hili tunalitazama kwenye maeneo mengi. Kuna wakati tunatazama ni kama janga, tunatazama kama balaa, tunatazama kama mtihani, lakini kuna wakati tunatazama ni kama rahma, rahmatun lilmu'minin, kwamba mtihani kama huu huwa ni rehma kwa waumini, kwa maana ya kwamba ni wakati ambao sasa unawafanya waumini wajikurubishe zaidi kwa Mola wao. Wajikurubishe zaidi kwa Mola wao kwa unyenyekevu na ibada. Kwa hiyo inakuwa ni rehma kwao kwamba sasa wanarudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye walimsahau Mola wao, walijisahau kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia ni kweli sasa tunalia, tunakesha usiku, tunafunga, tumeongeza ibada zaidi.
Kwa ni tatizo lililoleta nidhamu. Naweza kusema ni tatizo lililoleta nidhamu.
Naam? Naam, limeleta nidhamu. Lakini linamfanya mwanadamu sasa anatubia. Anatubia. Niseme hadithi moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba utafika wakati katika zama hizi wanadamu watapenda mambo matano na kusahau matano. Watapenda dunia, watasahau akhera. Pili, watapenda uhai, watasahau kifo. Tatu, watapenda majumba makubwa makubwa na kushindana kuyajenga, lakini watasahau makaburi ambayo watakwenda kuishi pale muda mrefu zaidi. Nne, watapenda mali, kukusanya mali nyingi tu, lakini watasahau hesabu kwamba wataulizwa siku ya hukumu, siku ya kiyama kwamba mlizichumaje hizi mali. Lakini tano, watu watapenda zaidi maasi na watasahau toba. Na huu ndio wakati ambao tulionao, tunapenda zaidi maasi lakini tunasahau toba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu.
Nakushukuru sana Alhadi. Nakushukuru sana. Mtazamaji, tuko pamoja na hoja inayotuleta pamoja hapa ni kuhusiana na hili janga la corona na namna ambavyo hatua tunavyozichukua ni kwa kiasi gani zinawiana na ukubwa wa tatizo lenyewe. Ni tatizo ambalo limeathiri maeneo mengi. Hapa studio ninaye Alhad Musa Salum, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunaye Dr. Elisha Osati, huyu ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Tunaye mchungaji Christosiler Kalata, mchungaji mstaafu wa kanisa la KKKT, lakini pia tunaye Profesa Anna Tibaijuka, mchumi, mtaalamu wa masuala ya makazi pia. Na tutakwenda mapumziko mafupi. Mimi ni Faraja Sendegea. Naam, tunaendelea na mjadala wetu hapa kuhusiana na janga hili la virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Naam, kabla tujaenda mapumziko, Sheikh hapa amekuwa akitupatia hadithi ya kutukumbusha namna ambavyo tunapaswa kuwajibika, kipi tunakumbuka, kipi tunasahau. Mchungaji, katika hili ambalo amelisema Sheikh, unaliona pia katika sura hiyo?
Tena naliona sana kama ambavyo umetukusanya hapa. Kuna daktari daktari wa binadamu na pia kuna madaktari wa mifugo na nini. Alafu kuna watu wa kiroho hapa. Alafu kuna mchumi. Ili ni fundisho kwamba kumbe jamii inaweza kukaa pamoja na kuweza kutatua changamoto zinazowakuta katika maisha yao. Hii ni fundisho. Kwa ina maana kwamba wote, sitaki kutaja pa maana ukitaja kuna wengine wanaweza akakuvizia hapo, umezungumza jambo akasema kwamba mchungaji siku hizi ni mwanasiasa au ni namna gani. Mimi mchungaji nizungumze mambo ya kiroho. Daktari yuko hapa.
Manake unatukumbusha kile tulichosahau, bana, kuna kifo.
Unaona, Mchumi yuko hapa. Kwa hiyo Mungu kwa jambo hili, kwanza katika uumbaji wa Mungu alioumba, Mungu hakuumba, daktari yuko hapa ataeleza. Katika uumbaji wa Mungu Kumuumba mwanadamu, alimuumba akiwa kamili. Sasa mwanadamu mwenyewe kwa ukorofi wake anatengeneza vitu ambavyo vinamzuru yeye mwenyewe. Kwa mfano, mwingiliano wa mwanadamu na wanyama. Mungu ameweka kumtofautisha mwanadamu na mnyama, hata matumizi ya nyama, wanyama, usile vitu fulani fulani. Lakini sasa hivi watu wanafanya kama vile sijui ni nini, sijui ni maigizo. Unaweza ukakuta hata kwenye mtandao mtu anashika nge anamtafuna. Unaona? Sasa watu wakiona hivyo wanaona sasa ulimwengu umeendelea, kumbe ni madhara. Sasa sisi daktari yuko hapa ataeleza. Amesema hii transmission hii imetoka kwa wanyama ikaja kwa binadamu.
Wanyama. Ni kweli daktari, ni popo naambiwa.
Tunaamini, yani ndo ripoti inavyopewa kwanza kwa mujibu wa
Aha,
Sasa
tafiti.
endelea mchungaji.
unaona, Lakini Mungu katika uumbaji wake amemuumba mwanadamu akamwambia, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, akamwambia utakula hiki na hiki na hiki, na wanyama watakula hiki na hiki na hiki.
Kuna malumbano mengi sana kuhusu hiyo mada.
Lakini mwanadamu katika ukorofi wake akajiongeza, akawa yeye hata kitu ni kibudu, hajui kimekufa na kitu gani, anakula.
Akajiongeza.
Na sasa hiyo unaona kwamba mwanadamu anajidhuru mwenyewe, ameharibu hata mazingira, si ndio? Ameharibu. Sasa hawa virus hawa, mimi ni mtu wa kiroho, lakini tusiufiche ulimwengu. Kuna hizo wanasema biological weapons. Si ndio? Wanasema hizi biological weapons. Watu hawazungumzi sana, lakini huyo anayetengeneza anapozitunza anazitunza kwa ajili ya kumwangamiza nani? Kwa hiyo unaona mwanadamu alivyo, kwa ajili ya ukengeufu wake, Mungu baada ya kuleta gharika aliamua kumfuta mwanadamu katika dunia. Alipoamua kumfuta mwanadamu katika dunia, Nuhu akapona kwa neema ya Mungu. Alipoendelea kuishi, kukatokea matatizo mengine yaliyosababishwa na mwanadamu. Mungu akasema hivi, hakika sitashindana na mwanadamu kwa sababu ni mkorofi.
Mtu mmoja analeta utani anasema ndio maana Mungu akuamua kuweka ofisi yake duniani. Profesa Tibaijuka, mtaalamu wa uchumi, tatizo la corona lipo. Hatuna chaguo zaidi ya kukabiliana na mazingira hayo ya kupunguza kwa kiasi kikubwa na kuepuka maambukizi. Lakini hakuna ubishi kwamba athari za kiuchumi ziko dhahiri, ndio?
Sasa
Tunafanyaje ili kukabiliana na hili tatizo sasa ambalo linawafikirisha wengi? Mwingine anaweza asiogope kuugua, asiogope mengine, akasema nitapata wapi hicho chakula?
na ni kweli, nadhani kwa mtizamo wa kiuchumi, kwanza athari za kiuchumi zimeshajitokeza sana, tayari ni dharura. Tunazungumza katika uchumi kwamba equilibrium inakuwa na balance, tayari ile imeshatetereka. Maanake tuseme uchumi ni kama wenyewe uchumi wenyewe umeshapata corona, yani umeshaterereka. Naweza nikasema hivyo kabisa, kwa sababu sasa angalia kwa taifa letu sisi hapa sasa hivi utalii ndio unatuingizia kipato cha fedha za nchi za nje kuliko sekta yoyote ile. Sio kahawa tena, korosho nini, sasa hivi ni utalii. Na nadhani ni dhahiri kwamba tayari hiyo sekta imeshaathirika.
Athirika.
Kwa sababu ile sekta ni sekta ya starehe na ni sekta kwa kweli inaendeshwa kwa hisia, tunaweza kusema hofu. Kwa hiyo mshtuko wake yani ni mara moja tu. Mtu akishatangaza kwamba kuna alert, corona imeingia Tanzania, basi kuna mtu mwingine alikuwa anapanga kuja kutembea huku hata kabla hujamzuia. Ingawaje pia unaona kwamba serikali sehemu nyingine wameshazuia wageni kwa sababu pia wanaogopa kwamba wageni wanaleta ugonjwa huu.
Wataleta.
Unaona? Sasa badala ya watalii kuleta neema wanaleta balaa.
Balaa kubwa.
Unaona hofu imejengeka. Kwa hiyo kwa uchumi wa Tanzania mimi naweza kusema kwamba tukae kabisa tumejipanga kwamba tutafanyaje. Kwa sababu kutatokea mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi. Hiyo nilisema waziwazi. Kitu cha pili, sisi wenyewe kama uchumi wetu binafsi Kama kaya zetu pale tulipo, tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Kwa sababu kama kwa mfano ulikuwa unafanya kazi kwenye sekta hizo ambazo zitakuja kuathirika, na ni sekta nyingi katika maduka. Hii sijui tumeharibu kipindi, maanake naona kama simu inaendelea kuita, lakini nataka kusema kwamba kuna athari ambazo tayari tunazo.
Endelea, endelea.
Mapato ya serikali yanaweza yakapungua, yanaweza, sisemi kwamba yatapungua, lakini nadhani yanaweza, kwa sababu na nadhani pia nimemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akisema kwamba kwa mfano taasisi nyingine, biashara nyingine zitaathirika kuliko nyingine. Kwa mfano kama ulikuwa na hoteli mathalani, nasikia kwamba huyu mgonjwa wetu bahati mbaya wa kwanza wanasema alikuwa kwenye hoteli fulani kule, ilikuwa ni wapi? Ni Arusha.
Ni Arusha.
Sasa wanasema hoteli kama ile unaweza kukuta kwamba imeshaathirika sana, au sio? Kwa sababu ilifungwa.
Maanake ilifungwa ikazuiliwa kuendesha shughuli zake.
Sasa inapofungwa, mwenye hoteli anapata faraja gani kama jina lako? Katika nchi za wenzetu ndio nasikia package. Mtu kama huyo anaweza kupewa, serikali inamfidia, inamsaidia kwa mfano. Sasa kuna biashara nyingine kama ndege kubwa kama Boeing. Boeing wamesema kwamba wasiposaidiwa na serikali basi biashara ndio hamna. Kwa hiyo unakuta kwamba athari kama hizi zina matatizo kama haya yapo na yataendelea kuwepo, na swala ni kupunguza hofu. Ndio maana nimesema kwamba swala la hofu tulipunguze, tuwe na maarifa, tusikize serikali inatuongozaje mambo yatakavyokuwa yanakwenda, lakini tujipange bila hofu ila na maarifa.
Bila hofu na maarifa.
Bila hofu ila na maarifa.
Naam, bila hofu lakini kwa kutumia maarifa. Dr. Osati, tumekuwa tukisikia taarifa nyingi, ndicho anachokisema Profesa Tibaijuka kuhusiana na swala zima la kuwa na maarifa. Sasa taarifa ni nyingi sana ambazo zinatokea kutoka kwa watu tofauti tofauti. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vya corona na kupata madhara makubwa mpaka kufa ni mtu mzima ama aliyekuwa na ugonjwa mwingine, kwa sababu kinga yake imeshuka. Lakini watoto, hatuna historia kubwa sana ya kusikia watoto wakiathirika na tatizo hili, ambao pia kinga yao iko chini. Katika jicho hili la kitaalamu tunaliwekaje hili?
Asante sana. Nafikiri tu hapa ni tunazungumza sayansi. Na kuzungumza sayansi, kwanza tujue kwamba tukiwa watu 100 hapa, tukiwa exposed kwenye corona, 14% ndio watapata ugonjwa.
Asilimia 14.
14% ndio wata develop symptoms za ugonjwa, yani zile dalili. Na kati ya asilimia hizo 14, 5% ndio watapata ugonjwa ule mkali. Ndio watapata, yes, 14 watapata ugonjwa na tunaonyesha dalili.
14 wataonesha dalili. 5% watapata dalili kali.
5% watapata dalili kali ya pneumonia kali. Lakini ambao wana uwezekano wa kufa katika waliokuwa exposed ni 2.4%. Ilifika China mpaka 4.6%. Lakini 2.4% ndio wana uwezo wa kufariki. Lakini hawa wanaofariki asilimia kubwa ni wale ambao kama ulivyosema kinga zao labda ziko.
Ziko chini.
Na hapa tunaangalia wazee ambao wako above 65 years, yani juu ya miaka 65, kwa sababu tayari kinga zao kwa wazee umeanza kushuka. Lakini pia ukizingatia wazee wana magonjwa mengine sugu, walio wengi utakuta wana kisukari, wana pressure na magonjwa ya moyo, wana matatizo ya mapafu, matatizo ya figo. Kwa hiyo unakuta kwa sababu kinga tayari imetetereka, lakini pia wana magonjwa mengine. Na hiyo ndio inatofautisha na watoto. Kwa mfano, sio kwamba watoto hawapati ugonjwa. Jana tumepata taarifa Afrika Kusini kuna watoto wawili ambao walikuwa mtaani tu. Mmoja alikuwa na miaka 3, mwingine na miaka 5. Wamepata ugonjwa. Lakini tarehe 7 ilitoka taarifa kwenye jarida la Nature ambao tuna Cell Discovery wakizungumzia watoto. Na ilionekana watoto ambao wanaathirika sana ni wale ambao tunasema ni neonates, ambao wako chini ya mwezi mmoja.
Watoto wachanga.
Watoto wachanga ndio walipata tatizo sana ukilinganisha na wengine ambao wako hadi miaka 5. Lakini sio kwamba hawapati. Na kisayansi Nimezungumzia magonjwa mengine. Tulikuwa tunaangalia kirusi jinsi kilivyo kwa umbo lake. Na umbo duara, lakini ina vitu vimejitokeza kwenye surface kama pembe.
Kama mapembe hivi namna.
Na kwa nini inaenda kwenye mapafu? Kwa sababu kwa kisayansi kuna vitu kwenye mapafu kuna vitu vinaitwa angiotensin converting enzyme receptors. Yani kuna vitu ambavyo vinaita receptors, mapokeo, ambayo ziko kwa wingi kwenye mapafu, ambayo ndio mdudu huyu protini zake
Kama vipokeo zinanaswa na vile vimeng'enywa.
zinanaswa na zile kwa wingi. Sasa kwa wagonjwa kwa mfano wa sukari au mwenye ugonjwa wa moyo ambao matatizo ya mapafu, wanakuwa nazo nyingi, wanakuwa nazo hizo receptors nyingi, na ndio maana mdudu akiingia anaenda kujinasa kwenye mapafu, na ndio maana wenye matatizo ya magonjwa sugu wanapata matatizo kwa wingi. Au wengine kuna dawa zingine ambao labda wanatumia, kuna dawa zinaitwa dawa za kama hizo za pressure au za moyo, ambao pia zenyewe zinaongeza hiyo receptor. Kwa hiyo maana yake ndio maana tunasema hao ambao wana umri mkubwa na wana magonjwa mengine wanapata madhara zaidi kulinganisha na wengine. Kwa hiyo hilo ni sayansi tu ambayo inazungumza.
Ni sayansi.
Kwa hiyo yes.
Nakushukuru sana Dokta. Umesema jambo ambalo
Lakini pia ukiangalia kuna asilimia kubwa sana watu ambao wana virus lakini hawapati dalili wala haumwi. Tumemwona hata ile dada ambaye juzi alitangazwa Arusha, tumemsikia akiongea kwenye simu na waandishi wa habari kwenye press ya waziri.
manake kinga yao iko imara.
Anasema hajapata symptoms zozote kubwa. Kwa hiyo maana yake watu ambao kinga zao ni vizuri wana uwezo wa ku contain virus, na ijulikane kwamba virusi vingi sana mara nyingi tunasema ni self limiting, yani zinaishaga zenyewe, yani mwili ina uwezo wa kuzi handle.
Inaisha zenyewe.
Hata ilivyokuwa na ile tatizo la dengue fever ilikuja juzi. Dengue ilipokuja mara
Denge lakini haikuwa virusi vile. Vilikuwa ni virusi.
ni virusi.
Aha.
Lakini kwa wale ambao waliwahi kupata dengue, wakija kupata tena nakuja ni mild form, yani nakuja ni inakuwa dalili kidogo.
Haimwathiri.
Lakini wale ambao hawajawahi kupata walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu nilikuwa nazungumzia kama ukishakuwa exposed mwili unatengeneza kinga.
Unatengeneza kinga.
Yes.
Nakushukuru sana Dokta, umeibua jambo ambalo linatengeneza mjadala. Tumeanza kuona kwamba watu wanasema wanaoathirika ni wazee, kwa kuwa mimi si mzee alinihusu. Watoto, mimi si mtoto. Alafu kuna kuwa na tabia zile ambazo profesa amesema kwamba watu wanakosa nini nidhamu, si hekima, ametumia maneno haya.
Kama maadili
Alhadi, unawapa ujumbe gani kundi hili ambalo linafikiri kwamba hawako kwenye riski zaidi?
kwamba wako salama.
Kilichopo ni kwamba tahadhari ni kitu muhimu, kwamba kunapoingia tatizo la maambukizi katika nchi au katika mji, watu wa mji ule wanatakiwa wawe na tahadhari kwamba wasitoke kwenda katika mji mwingine au katika nchi nyingine, na watu wa nchi nyingine wasiingie katika mji ule, kwa tahadhari ya kwamba ni maradhi, niseme ni maradhi mtambuka, kwa maana yanamfika mtu yoyote. Ni maradhi mtambuka, yanafika mahala popote. Hata ukiwa waziri, hata ukiwa ni kiongozi mkubwa wa namna gani. Tumeona pale Iran viongozi wakubwa wamepoteza maisha. Tumeona madaktari ambao wamepoteza maisha pale pale China.
Wengi.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kila mtu anatakiwa awe na tahadhari, la dharara wala dhirar. Ni haramu kabisa kusababisha maambukizi kwa mtu mwingine. Ni kila mtu anatakiwa awe na tahadhari ya kumwambukiza mtu mwingine. Kumwambukiza mtu mwingine au kumsababishia madhara ni haramu kisheria. Sasa na sisi pia tunatakiwa tulinde nafsi zetu na tusijiangamize sisi wenyewe. Kujiangamiza sisi wenyewe ni kule kutochukua tahadhari, kwamba mtu ukasema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu bwana, Mungu yupo bwana, lakini ufuate taratibu zilizowekwa, ufuate maelekezo ya serikali, ufuate maelekezo ya Wizara ya Afya. Huko sio kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu unakula panado alafu unaendelea na sala, unaendelea na dua. Kumtegemea Mwenyezi Mungu unafunga gari yako, umeipaki umefunga. Sio kwamba hujafunga gari afu unasema Mungu yupo atalinda gari ile. Hapana. Mbuzi yule aqilha thumma tawakkal, mfunge kisha mtegemee Mwenyezi Mungu. Sema huyu mbuzi nitamkuta, huyu mbwa nitamkuta hapa.
Atapotea, anaweza akaondoka.
Lakini wewe umewajibika.
Umewajibika, yani umevaana na sababu. Sasa hii kunawa mikono tunavaana na sababu. Kuwa na tahadhari ya kuto kupeana mikono tunavaana na sababu. Na Mungu anapenda kuona waja wake wanavaana na sababu. Kutovaana na sababu inaitwa itawakul, ni uzembe. Wewe unafanya uzembe, hata Mwenyezi Mungu hataki uzembe. Mungu anataka uvaane na sababu, akuone kweli ni mnyenyekevu. Unafuata maelekezo ya wataalamu, unafuata maelekezo ya kuhami nafsi yako. Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Kwa hiyo hakuna sala la kusema huu ugonjwa bwana, Mungu akitaka utapata, asipotaka. Kitauhidi ukitupeleka huko itakuwa mtihani kidogo. Ni lazima uvaane na sababu kwamba Mungu mwenyewe ambaye kila kitu anamwandikia mwanadamu kweli, lakini anataka aone umevaana na sababu kwamba una nia ya kuepukana na haya madhara, umefanya 1 2 3, Mwenyezi Mungu ameona. Kwa hiyo kila mtu achukue tahadhari, lakini pia amkinge na mwingine. Amkinge na mwingine. Na ndio maana leo ukiangalia hata kule Haram Makka, ibada ya Umra imezuiwa, na ile ndio nyumba kubwa, na pale ndio mahala pa kukimbilia, pa kumwomba Mwenyezi Mungu. Maana imefika mahala ambapo mahala pa kukimbilia ili tumlilie Mungu ndio hatuwezi kufika tena. Hii inakuwa ni hatari. Kwa maana inafika mahala sasa misikitini, makanisani hamwezi kwenda, na ndio mahala pa Mungu pa kwenda kumwombea pale, mnafanyaje? Kwa hiyo hali ikifika hapo inakuwa ni hatari sana. Lakini pamoja na yote hayo utaona bado maisha ya mwanadamu ni muhimu zaidi kuyahami kuliko kitu chochote. Kanisa haliwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya mwanadamu. Msikiti hauwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya mwanadamu. Hata ile Kaaba haiwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya mwanadamu.
Na kanisa, msikiti sio majengo, ni watu.
Yes. Sasa yale majengo hayawezi kuwa na thamani zaidi ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana tumeweza kuyaacha majengo, tunahami nufus, tunahami nafsi za watu.
Maisha.
Kwa sababu leo Kaaba mfano imevunjika au msikiti umevunjika, utajengwa, lakini mwanadamu akipoteza maisha haurudi tena uhai wake.
Amekwenda.
Kwa hiyo kuhifadhi nafsi min maqasidi sharia ndio jambo kubwa zaidi, kwamba nafsi ni lazima ilindwe, nafsi ni lazima ihifadhiwe. Na ndio maana hizi hatua tumezichukua ili kuona kwamba tunalinda nafsi za watu hata kwenye nyumba za ibada.
Nakushukuru sana Alhadi. Vaana na sababu, nimechukua neno hilo. Nikija kwako mchungaji, kuna watu wanazungumza, wanaweza wakawa wanafanya ucheshi kwenye mitandao ya kijamii, wanasema sasa tusipokwenda kwenye nyumba za ibada sadaka itakuwaje? Unawaambiaje watu kama
Nazungumzia uchumi wa kanisa.
Unajua bahati nzuri ni kwamba haya mambo yote yanajibiwa katika Biblia. Ndio maana mimi nakaa kwenye eneo langu. Sitaki kuingia kwenye eneo lingine ambalo utaalamu nalo sina. Mimi na utaalamu wa mambo ya kiroho. Yakobo 5 mstari ule wa 13 na kuendelea unaeleza kuhusu mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, afanye nini? Aombewe, afanyiwe maombi. Sasa kukitokea janga kama hili ambalo linazuia mikusanyiko, nataka tu niseme jambo moja ambalo mtu wa kiroho ndo anayetakiwa liseme katika jamii, kwamba Mungu yupo na Mungu ataendelea kutulinda. Waafrika ni duni, hatuna uwezo wa kuagiza roboti ikuletee kitu fulani huko uliko. Si we, kwenye sala hutaenda, si ndio? Lakini si utajifungia huko ndani. Profesa hapa alisema utajifungia mpaka lini? Kwa hiyo Mungu yupo na hili janga litapita. Tahadhari kwa mwanadamu, aache ukaidi na kutengeneza mambo ambayo yanamharibu yeye mwenyewe. Na sisi wote ni mashahidi, hata dokta hapa ni shahidi. Mwanadamu ametengeneza vitu vinavyoweza kuuharibu ulimwengu.
Kumdhuru mwenyewe.
Na kuna watu wanaozungumza kwa sababu hii corona hii ni vita vya wakubwa. Anasema ni vita vya wakubwa kwa sababu hawa virus hawa wanasema kwamba wametengenezwa na mwanadamu kwenye maabara. Sasa kiroho, sisi kama watu wa kiroho tunasema uwazi kwamba mwanadamu ana utundu wa kutengeneza vitu ambavyo vinamharibu mwenyewe. Sasa utundu huo waache, kwa sababu Mungu habadiliki.
Na utundu ulianzia bustani ya Eden.
Unaona eh? Wewe umezungumza. Yaani akili zetu ambazo Mungu ametupa tuzitumie kwa ajili ya kumtukuza Mungu, sio kwa ajili ya kufanya utundu wa
Kuitunza na kuipendezesha dunia kwa utukufu wa Mungu, sio?
kabisa.
Nakushukuru sana Profesa. Juhudi zipo tunaziona, serikali imechukua hatua, watu tumeshuhudia hatua kadhaa zimejitokeza. Ukiacha juhudi za mtu mmoja mmoja, hata hatua za kuzuia mikusanyiko ambayo tumesikia shule zikifungwa ni sehemu ya juhudi. Ukiangalia kasi ya maambukizi, idadi ya vifo kwa sura ya kidunia na juhudi, unauona uwiano?
Kusema kweli, juhudi nadhani kwa kweli zinaonekana, na labda niombe kwamba swali lako liokuwa umemuuliza baba mchungaji hapa kuhusu sadaka itakuwaje.
Aha. Maana wewe ndio mtu wa sadaka.
Naomba mimi kama muumini niseme kwamba tusisahau, sema alhamdulillah, tusisahau teknolojia.
Na mtu wa sadaka.
Janga hili limekuja, lakini pia na teknolojia zipo. Sasa hivi unaweza ukarusha pesa.
Sasa kwa mchungaji sio na wasiwasi, fungu
Kwa hiyo sio lazima hakuna
la kumi tutakurushia.
tuseme kwamba fungu la kumi linaweza likapatikana. Na niseme kwamba sala pia, teknolojia hii ya simu hizo ambazo unaona zinasumbua sumbua kwa isahau inaweza kukutia aibu kweli, ni kwamba teknolojia pia ipo. Upweke huu unapungua sana kwa sababu pia tuna teknolojia. Mawasiliano ni kitu rahisi, walio wengi wana simu zao, wanaweza wakawasiliana kwa urahisi. Kwa hiyo badala ya kwenda mahala, hata na benki, miamala ya benki na nini, unaweza ukafanya kwa kutumia simu, kwa kutumia online banking na vitu kama hivyo.
Tumesikia.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba matayarisho nayaona na ya dhati kwa upande wa kiuchumi, na ukiangalia kwa mfano mataifa makubwa, mshtuko wa kwanza nimesema kwamba yani homa ya kwanza kama iko, uchumi wa dunia unalindwa, kwa sababu uchumi wa dunia ukiumba na huo mataifa madogo kama ya kwetu pia unayumba. Mifumo ya fedha itabadilika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa athari za kiuchumi unaona kwamba response imekuwepo, mshtuko umekuwepo, na mshtuko huo ni mzuri, lakini nasema usijenge hofu, kwa sababu ukijenga hofu tutashindwa kujipanga. Sasa lakini kuna sekta fulani ambazo kwa kweli itabidi serikali ziangalie kwa karibu, izilinde. Kuna biashara fulani itabidi zilindwe kwa sababu zitaathirika zaidi ya nyingine, na kadhalika. Lakini hakuna msiba usio na faraja. Katika yote haya, cha msingi mimi nasisitiza ni kujipanga bila paniki. Paniki haitatusaidia kitu chochote.
Nakushukuru sana. Dokta, tumeshuhudia ni siku mbili zilizopita kwamba Wuhan ambako ndiko tunaambiwa lilikokuwa chimbuko la virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, zero maambukizi. Na madaktari tukashuhudia wakipunga mikono wakiondoka baada ya kuifanya ile kazi. Yaani hiyo tafsiri yake nini? Kwamba hakuna maambukizi kabisa, japo wagonjwa wachache bado wapo.
Yeah, nafikiri ni tunapata mafunzo makubwa sana kutoka pale, kwa sababu ni sehemu ambayo iliathirika kwa kasi kubwa sana, na watu walivyoambiwa kwamba wabaki majumbani, watu walibaki na wakafuata zile taratibu ambazo serikali ilikuwa ikiwaambia. Hiyo kunawa mikono, kuepuka maeneo ambayo yapo overcrowded, ukiongea na mtu kaa miguu mitatu. Umeona? Kwa hiyo nafikiri tuna cha kujifunza hapa kwamba wenzetu walipigwa sana, lakini walivyoambiwa kwamba basi tujitenge kidogo, walizingatia.
Walizingatia.
Na kwa kuzingatia huko imewasababishia mpaka sasa hivi hawana kesi nyingine, kwa sababu utapata ugonjwa kwa kugusana na watu, kwa kukaa karibu na watu ambao wana maambukizi. Kwa hiyo nafikiri tuna cha kujifunza. Lakini pia ukiangalia, nilisema mwanzo kwamba ni kama nchi tumeshafanya maamuzi magumu sana. Maamuzi magumu ya kufunga mashule, vyuo na mikusanyiko. Bado tuna nafasi kufanya maamuzi magumu. Kwa sababu ambayo najua profesa amezungumzia mambo ya kiuchumi, kwa mfano issue za kiutalii ni jambo ambalo inaongeza fedha nyingi. Lakini mimi nilikuwa nafikiria sisi kama madaktari tumeona riski kubwa ya kuleta ugonjwa ni watu kusafiri kutoka sehemu ambapo kuna matatizo, kuna ugonjwa, kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza hivi, kwa nini maamuzi magumu yasifanyike? Tuseme kwamba Watu wanaoingia nchini tunaweka karantini kwanza kabla hatujaruhusu kwenda mtaani.
Nchi nyingine zimefanya hivyo
Yaani tunaweka karantini siku 14 bila kujali unafanya nini.
bila kujali una madhara ama la.
Lengo ni kwanza kukinga watu wetu, kwa sababu unajua Italia ndio kilichotokea, na Italia sasa hivi inachuana na China kwa wagonjwa wengi na vifo.
Ndio inaongoza, maana China wamemaliza sasa,
Yes, ndio inaongoza sasa kwa wagonjwa wengi. Kwa hiyo nafikiri bado tuna nafasi ya kufanya maamuzi magumu kwa kuweza kufanya hiyo isolation.
ambayo yatakuwa na maana. Naam, tunamalizia ni kwa heshima ya viongozi wa kiroho. Neno moja, Sheikh.
Wasia wangu ni kwamba tuendelee kuomba, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitihani hii atuondolee. Sisi tunaamini katika maombi, tunaamini katika dua, kwamba maradhi haya Mwenyezi Mungu ana hikma zake kumletea mwanadamu ili amtazame atanyenyekea kiasi gani, atarudi kwake kiasi gani. Kwa hiyo tukionyesha unyenyekevu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, tukalia mbele ya Mwenyezi Mungu, tukatubu, kwa hakika Mwenyezi Mungu atatusikia. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu. Na sisi ndilo jambo tunalolifanya katika nyumba zetu za ibada, misikitini, tukisoma kunuti katika kila swala, na ndio agizo la Mheshimiwa Mufti nchi nzima, kila swala, sio Ijumaa, kila swala tunafanya kunuti kumuomba Mwenyezi Mungu. Waislamu tuendelee kufanya hivyo mpaka Mwenyezi Mungu atuondolee balaa hili. Haya ndiyo ambayo nasisitiza kwa jamii ya Kiislamu hasa, na jamii nyingine bila shaka nao wataendelea, wamekwisha onyesha utaratibu huo ili kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mtihani tulionao.
Nakushukuru. Mchungaji.
Mimi niseme tu kwamba ukichukua ulimwengu mzima sasa hivi watu ambao wako karibu na Mungu katika sala, katika mambo mengine yote ni Mwafrika. Wale jamaa kule
Kwa utafiti gani?
nimeshafanya utafiti sasa hivi kwa hapa kwetu Tanzania, ukiona sala za asubuhi, sala za jioni, makanisa yamejaa, misikiti kama ndugu yangu alivyosema hapa, ikipigwa adhana watu wanaenda kusali. Wenzetu kule, na wewe ni shahidi, habari ya Mungu habari ya Mungu haipo. Sasa sisi tuendelee na kumwomba Mungu, na mimi niseme tu, na ni maombi yangu kwamba hili janga Mungu ataliepusha kabisa. Na Mungu akiliepusha hili janga, tubaki katika nidhamu na tubaki katika Uafrika wetu. Haya mambo ya kuigaiga ya kama profesa alivyosema hapa tuyaache.
Nikushukuru sana kwa nukta hiyo. Tunafikia mwisho wa mazungumzo yetu ambapo tumeangalia janga hili la virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 ambao tayari umetangazwa pia kuigusa nchi yetu. Swala la idadi tunajaribu kuliacha kidogo kwa sababu mabadiliko yanatokea mara kwa mara. Unaweza ukataja idadi ya watu waliougua, lakini muda mfupi ujao tunaambia wamepona. Kwa hiyo hakuna tena labda mgonjwa. Kwa heshima kabisa nikushukuru sana Profesa Anna Tibaijuka, mtaalamu wa masuala ya uchumi na masuala ya makazi pia na mwanasiasa. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Asante sana Mchungaji Christosiler Kalata, mchungaji mstaafu wa kanisa la KKKT. Asante sana Dr. Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari Tanzania. Tumekuwa naye pia Alhadi Mussa Salum, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amekiachia kiti kwa sababu za kimsingi. Nikushukuru sana. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kutoka mjadala huu tukiangalia gonjwa la COVID-19 na madhara yake na namna ambavyo tunaweza kujiepusha na maambukizi ambayo yanakwenda kwa kasi. Asante kwa kuwa nasi.